Karibu kwenye majadiliano yetu ya kina leo. Tunapitia maandishi muhimu kuhusu uwekezaji.
Naam.
Ni kuhusu uwekezaji, mwongozo kamili na faida zake. Unajua, hata kama mtu anafahamu misingi, nadhani ni vizuri kurudi kwenye kiini.
Kweli kabisa.
Kuelewa hasa kwa nini tunawekeza na ile nguvu halisi iliyopo nyuma yake. Lengo letu hapa ni kuimarisha uelewa huo na labda, sijui, kugundua mtazamo mpya.
Sawa. Na chanzo chenyewe kinasisitiza jambo moja muhimu sana mwanzoni, kwamba safari hii huanza na kujifunza kwanza, elimu, na pili inahitaji subra.
Lipi hilo? Ah, subira. Hilo neno muhimu. Uwekezaji sio mbio za haraka.
Hasa. Hata kwa sisi wenye uzoefu, kurudia misingi kunatusaidia. Chanzo kinakazia kuwa ufahamu thabiti, yani kuelewa vizuri, ndiyo msingi.
Msingi wa maamuzi bora, naamini.
Kabisa, maamuzi bora ya uwekezaji. Ni muhimu kujifunza, iwe kutoka kwa wataalam au hata vyanzo kama hivi tunavyojadili.
Na kama ulivyosema, subra, matokeo makubwa hayaji kirahisi rahisi.
Hayaji kwa siku moja, la hasha.
Sawa, basi hebu tuingie kwenye mojawapo ya dhana zenye nguvu. Chanzo kinaita riba jumuishi.
Riba jumuishi?
Wanakwenda mbali zaidi na kuita ajabu la nane la dunia. Hii kauli si ndogo.
Kweli si ndogo, na kuna sababu nzuri.
Nini hasa kinaifanya iwe na nguvu hivyo, zaidi ya kupata faida tu?
Nguvu yake ipo kwenye kujiongeza. Yaani, si tu unapata faida juu ya pesa uliyoweka awali, lakini ile faida yenyewe nayo inaanza pia kuzalisha faida nyingine.
Sawa. Ah, kumbe faida juu ya faida.
Hiyo ndiyo nguvu yake. Fikiria kama mpira mdogo wa theluji unaanza kubiringika mlimani. Na unavyozidi kwenda unakusanya theluji zaidi na unakuwa mkubwa na unakwenda kasi zaidi.
Ni mfano mzuri huo, ukuaji unaoongezeka kasi.
Ndiyo, maana uwekezaji wa muda mrefu unaweza kuleta matokeo makubwa sana hata kama umeanza na kiasi kidogo.
Lakini inahitaji muda na kutokata tamaa njiani.
Hapo umenena. Muda na uvumilivu.
Hiyo inafikirisha kweli. Sasa chanzo kinataja pia kitu kuhusu usalama na uhuru wa kifedha. Hivi ni vitu ambavyo naamini kila mtu anavitamani.
Hakika. Vitu muhimu sana.
Tunaweza kuvichukuliaje hivi vipengele, hasa kwa wewe msikilizaji unayetufuatilia sasa?
Uhuru wa kifedha. Kimsingi unamaanisha kuwa na udhibiti zaidi juu ya maisha yako.
Kwamba pesa inakufanyia kazi,
Hasa, badala ya wewe kuitumikia tu milele. Na usalama unakuja unapojua una akiba inayokuwa. Akiba ambayo, Mungu aepushe, inaweza kukulinda dhidi ya dharura.
Kama kupoteza kazi au ugonjwa.
Ndiyo, na hapa ndipo dhana nyingine muhimu inaingia, ulinzi dhidi ya mfumuko wa bei.
Mfumuko wa bei, kupanda kwa gharama za maisha.
Kabisa. Pesa ambayo imekaa tu benki au chini ya godoro, thamani yake inapungua taratibu kadri bei za vitu zinavyopanda.
Kwa hiyo 100,000 ya leo haina nguvu sawa na 100,000 ya miaka 5 ijayo.
Hasa. Uwekezaji hasa katika mali zinazoongezeka thamani kama hisa au majengo unalenga kukuza pesa zako kwa kasi kubwa kuliko mfumuko wa bei.
Ili nguvu yako ya kununua isipotee.
Isipungue au hata iongezeke.
Kumbe sio tu kukuza pesa, ni pia kuilinda thamani yake. Hilo ni muhimu sana.
Muhimu sana.
Na vipi kuhusu wazo lingine linalotajwa, kuongeza mifereji ya kipato? Hii ina maana gani kivitendo?
Maana yake ni kutotegemea chanzo kimoja tu cha mapato.
Kama mshahara pekee.
Kama mshahara pekee au faida ya biashara moja tu. Uwekezaji unakupa fursa ya kupata vyanzo vingine.
Kama vile?
Kama vile gawio kutoka kwenye hisa unazomiliki, mapato ya kodi kama una nyumba za kupangisha, au labda faida kutoka kwenye hati fungani.
Ah, kwa hiyo unaingiza pesa kutoka pande tofauti tofauti.
Ndiyo, hii inajenga uthabiti mkubwa zaidi wa kifedha. Lakini kuna kitu kingine kikubwa zaidi.
Kipi hicho?
Unapowekeza hasa kwenye makampuni ya hapa nchini au miradi ya hapa, unakuwa unachangia moja kwa moja kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi nzima. Unatoa mtaji kwa biashara zikue, ziajiri watu zaidi.
Kumbe, sikuwa nimefikiria uhusiano huo moja kwa moja, kwamba uwekezaji wangu mdogo unaweza kusaidia uchumi wa taifa.
Kila senti inahesabika. Jumla ya wawekezaji wengi inaleta athari kubwa.
Kwa Kwa hiyo unafikia malengo yako binafsi, labda kununua nyumba, kusomesha watoto, na wakati huo huo unajenga nchi.
Ni pande mbili za sarafu moja, mafanikio binafsi na maendeleo ya jamii.
Hii inatuleta kwenye lengo kuu la mwisho linalotajwa na chanzo, kujenga urithi wa vizazi. Hili ni wazo kubwa.
Ni wazo kubwa na zito kwa kweli. Lina maana pana sana.
Lina maana gani hasa kwako wewe unayefikiria mustakabali?
Linakwenda mbali zaidi ya mahitaji yako wewe binafsi ya sasa. Ni kuhusu kuacha kitu cha thamani, alama chanja ya kifedha kwa ajili ya familia yako, ndiyo, na hata vizazi vijavyo.
kwa ajili ya familia,
Si tu kuachia pesa taslimu, kuachia fursa, kuachia usalama wa kifedha, msingi imara wa wao kuanzia maisha yao.
bali Ni kama kuwajengea daraja la kuvukia kwenye maisha bora zaidi.
Umelipata. Ni kufikiria juu ya matokeo ya maamuzi yako ya leo, miaka mingi mingi ijayo.
Basi, naamini tumepata picha pana sana leo. Tukijumlisha haraka haraka, tumeona nguvu ya riba jumuishi, umuhimu wa usalama na uhuru wa kifedha, jinsi uwekezaji unavyolinda pesa dhidi ya adui anayeitwa mfumuko wa bei, faida ya kuwa na mifereji mingi ya kipato, mchango wako katika uchumi mzima, kufikia malengo yako binafsi.
Kweli. Naam.
Na mwisho kabisa, ilo wazo kubwa la kuuacha urithi wa kudumu kwa vizazi vijavyo.
Yote hayo ni muhimu.
Na msisitizo mkuu kutoka chanzo chetu unabaki: anza na kupata maarifa. Kisha jipe muda, uwe na subira.
Hiyo ndiyo formula. Na labda tuache masikilizaji wetu na swali moja la kutafakari.
Karibu.
Ukizingatia hizi faida zote tulizozungumza, hasa hili wazo la urithi wa vizazi.
Ndiyo.
Jiulize, ni hadithi gani ya kifedha unayotamani iandikwe kukuhusu wewe? Ni alama gani unataka kuiacha kama msingi kwa wale watakao kufuata?
Swali zito hilo la kutafakari.
Kutafakari hilo kunaweza kukupa dira mpya kabisa unapofanya maamuzi yako ya uwekezaji, hata yale madogo madogo ya kila siku.